Mwenyekiti wa UWT Taifa na mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa MCC Mary Chatanda amefanya ziara katika jiji la Tanga kuhamasisha wananchi kujitokeza katika zoezi la uandikishaji daftari la orodha ya mpiga kura. Akiwa jijini Tanga, MCC Chatanda ametembelea mabalozi katika kata ya Maweni pamoja na Pongwe na kuwapongeza viongozi kwa uhamasishaji wananchi kujiandikisha katika daftari hilo.
Ratiba yangu ni kuja tu kuja kusaidiana na nyinyi, kushirikiana na nyinyi, kuja kuhamasisha hamasisha ili watu waendelee kujitokeza kujiandikisha, hasa kwa wale ambao wamebakia waweze kujitokeza kujiandikisha. Kwa hiyo hii nimekuja mwenyewe tu kwa ajili ya kuja kushirikiana nanyi kuhamasisha ili wanawake waweze kujitokeza kwenda kujiandikisha pamoja na wananchi kwa ujumla. Niwapongeze kwa taarifa fupi, angalau mnaniambia mmefika karibu asilimia 91.3. Hongereni sana sana sana. Nimefarijika nilipokuwa Mwanza, niko airport, ndio nataka kuja huku. Ile siku ya kwanza kabisa namuona waziri wa TAMISEMI anasema mikoa ambayo inaongoza ikatajwa mkoa wa Tanga. Nikaruka pale, wakaniambia vipi mheshimiwa, nikamwambia nyinyi hamsikii. Hamsikii Tanga inatajwa. Kwa kweli niwapongeze sana wenzangu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Haiwezi kuwa namba moja kama hamjafanya kazi. Mmefanya kazi kubwa, juhudi kubwa za kujitoa kwenda kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza. Hongereni sana kwa kazi kubwa na juhudi kubwa ambayo mmeifanya. Tuendelee na isiwe hivyo tu kwamba tumewahamasisha wametoka, tuje tuwahamasishe tena watoke waende kupiga kura ifikapo ile tarehe 27, waende wakawachague viongozi ambao wanawapenda, tena wale ambao watakuwa wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Sio kuwapenda tu wale walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi kusimama kupeperusha bendera ya CCM, ndio hao tutakuwa tunawaambia jamani, endeni mkawapigie kura hao ambao wameteuliwa na chama chetu. Niwashukuru sana, na kwa sababu nipo kwenye mkoa, hata kama nitakuja tena, naomba niwaambie ndugu zangu, pamoja na yote tunahamasisha, tunasema na wanawake wenzetu wajitokeze kugombea. Pamoja na haya tunayoyazungumza kwamba tunahamasisha watu kwenda kujiandikisha, lakini iwe na pamoja na wanawake kujitokeza kugombea. Wenye viti wa mitaa tunaweza. Tatizo letu akina mama tunaogopa, tunaogopa bure tu, wakati sisi wenyewe wanawake ndio tunajitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha. Tuna uwezo kwenda kuwapigia wanawake wenzetu wale ambao watakuwa wana uwezo, wanakubalika katika jamii kushika hii nafasi ya wenyekiti wa mtaa. Sisi wanawake wenyewe kwa namna tunavyojiandikisha kwa wingi tunaweza. Shida tunakashana tamaa. Tusikatishane tamaa, kipindi hiki ni kizuri. Tuna rais mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan, tuna mbunge mwanamke ndugu yetu Ummy Mwalimu. Tunatishika nini? Tumeshaona ni namna gani sisi wanawake wenzetu wanafanya kazi. Kwa hiyo tukianzia huku chini ambapo ndio kuzuri, huku chini, huku chini ndio kwenye mipango yote ya maendeleo, kwenye kitongoji, kwenye kijiji, alafu mnakwenda huko juu. Sasa tusipokuwa huko chini, maana yake yale yote ambayo tunahitaji sisi kina mama tutakuwa tunapangiwa tu, hadi tunajijua kabisa kwamba sisi wanawake tuna mahitaji mengi. Masuala ya afya kwenye zahanati, sisi kina mama tunahusika. Masuala ya maji tunahusika. Sasa kama tunahusika, tunatakiwa tuanzie huku chini katika kupanga mipango yetu. Basi tujitokeze tu, wahamasishe wanawake wajitokeze. Jiji la Tanga ni waombe. Si katibu wa mkoa, mimi nakuomba kwenye mkoa mzima huu angalau tuongeze ile idadi ya wanawake wanaogombea.
UWT imara, jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, ushindi ni lazima, mitano tena, tukutane kwa balozi.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Tanga Mheshimiwa Ummy Mwalimu akaelezea hali ya uandikishaji wa daftari ya orodha ya mpiga kura ilivyo kwa sasa.
Katika zoezi hili la uandikishaji kati ya majiji 6 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi leo jiji la Tanga tunaongoza kwa kuandikisha wananchi wengi zaidi. Kwa hiyo tukimtoa Dar es Salaam, tukimtoa Arusha, tukimtoa Dodoma, tukitoa Mbeya, Tanga na Mwanza, Tanga tunaongoza. Kwa hiyo tayari tunao mtaji. Tunaposema kwamba tutaongoza kwa kura za uchaguzi wa serikali za mitaa, mtaji tunao kwa sababu tayari tumeongoza katika kuandikisha wananchi wengi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya, tunamshukuru mwenyekiti wa CCM wa wilaya, tutaenda kusema, lakini kubwa kwa kweli mwenyekiti wa CCM wa mkoa.
Dada, Tanga ulikuwa inaijua, tulikuwa wote wabunge wa viti maalum. Mwenyekiti wa CCM wa mkoa na mjumbe wa kamati kuu ametusaidia sana Ustadhi Rajabu katika kukijenga Chama cha Mapinduzi. Chama hakuna Tanga, hakuna tena upinzani. Ndio unaona hawa, tuna aliyekuwa mwenyekiti wa BAWACHA, tunaye mwenyekiti wa ACT, dada yangu yule Waduga naye amerudi. Tumeleta makada wote kwa kweli kwa nguvu ya mwenyekiti wa chama mkoa, tunamshukuru sana. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, karibu sana Tanga. Sisi wanawake wa Chama cha Mapinduzi tunatamba kwa sababu ya kupata mwenyekiti Mary Chatanda ambaye tunajua jumuiya ilivyokuwepo. Kwa kweli umeitoa jumuiya ICU, sasa hivi UWT, ile UWT ya Bibi Titi ambayo ilishiriki kikamilifu katika kupigania maendeleo na uhuru na ukombozi wa Tanzania. Hongera sana mama, tunajisikia fahari, tunatamba kwa kweli, tunatamba sana mkubwa. Lakini mheshimiwa, sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutaki kupoteza muda, lakini kwa kweli kazi yake tunaiona katika jiji letu la Tanga, na kubwa, alama kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan Tanga mjini ni maboresho ya bandari ya Tanga. Mama, nadhani umefika unaona malori haya. Kwa hiyo mameli makubwa yameanza kutia nanga, yanakuja na magari 500 makubwa, sio magari madogo. Kwa hiyo ajira zimeongezeka, fursa za uwekezaji, fursa za biashara, fursa za uchumi. Sisi kwa kweli tunamshukuru sana Dr. Samia.
Naye balozi wa shina namba 8 kata ya Pongwe akaelezea mwitikio wa wananchi kujiandikisha katika daftari hilo, huku madiwani wakaelezea mafanikio katika kata zao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shina namba 8 lina jumla ya wanachama waliofanikiwa kujiandikisha kwenye daftari la mkazi 170, wanaume 70, wanawake 100. Mimi kama balozi nimefanya juhudi kubwa kuhakikisha wananchi hawa wanaenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tunakushukuru sana, ilani inatekelezwa na hapa Maweni ni CCM, haijawahi kuchanganya rangi hapa. Maisha yote ni CCM na CCM ndo asili ya watu wa Maweni.
Kazi iliyofanyika inaonekana, ndio maana tunaona wana CCM na wananchi wamejitokeza kwenye kikao hiki. Wamejitokeza kwa sababu ya kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tumeona jitihada kubwa za kutuletea fedha za miradi kwenye kata zetu, ambazo tumeona miradi mingi imefanyika ambayo imefanya wananchi wamekuwa na imani.
Pamela Chaula, Tanga TV.